Migomba imemalizika kabisa, hakuna ndizi hata moja. Nashukuru sana kutuletea chakula hiki na kutuhifadhi. Kwa kweli muendelee vizuri, nashukuru sana.
Kwanza nina furaha, furaha kubwa kwa mtu anayejali. Tumefurahi kiasi cha kutosha wazee wa hapa kukumbukwa na shirika la wazee Nshamba na kutuona kwa majanga tuliyoweza kupata yaliyotufikia. Kwa mafupi, natoa shukurani, natoa shukurani. Mtu asiyeweza kushukuru kidogo aweze kushukuru kikubwa, na hiki ni kikubwa kiasi cha kutosha, kitatufikisha, ni chanzo cha kuweza kupambana na maisha.
Nina kila sababu ya kushukuru shirika la Kwa Wazee kwa kujali wazee wa kata yetu ya Karambi. Kwa kweli naomba shirika hili liendelee kuwepo kwa sababu linajali maslahi ya mwanadamu, hasa hasa kata yetu ya Karambi. Nashukuru sana kwa niaba ya wazee wote wa kata ya Karambi, na naomba Mwenyezi Mungu ajalie shirika letu hili la Kwa Wazee liweze kuendelea kutoa huduma kwa wazee wa kata nyingine za wilaya yetu ya Muleba na mkoa wetu Kagera kwa ujumla.
Awali yote nimshukuru Mwenyezi Mungu. Wazee poleni kwa majanga yaliyotupata. Siku hiyo ya majanga mimi nilizunguka karibia sehemu zote, Kasharara, Karambi, vitongoji vyote, Kiguzi hadi Rugasha na Kiganda. Hali ilikuwa ni mbaya kweli kweli, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu hakuna aliyepoteza maisha. Lakini tuko hoi bin tabani, mkurugenzi shirika la wazee, tuko hoi bin tabani, migomba yote ipo chini, miezi 9 kuja kupata ndizi, miezi 9 au zaidi ya 9 ijayo kuja kupata ndizi. Hali ni mbaya, tuko hoi bin tabani. Ni nyumba zaidi ya 168 ambazo zilizuliwa, lakini mashule yetu sekondari Karambi, shule ya msingi Madarena, Kiguzi, Murungu zilizuliwa. Watoto wetu sasa hivi wanasoma, basi zimeshapatikana. Kilio kikubwa sasa hivi ni wananchi mmoja mmoja walioasiliwa. Hali si shwari, Karambi si salama. Watu mvua inavyoendelea kunyesha wanataabika, maana wameziba. Kama mtu alikuwa na vyumba viwili ameziba chumba kimoja kwa kujibanza. Hali si shwari. Karambi bado hatuko salama, uhakika wa kura haupo. Kwa hiyo tunakushukuru mkurugenzi wa shirika la Kwa Wazee. Nadhani nawe unakumbuka nilikupigia simu hali iliyotokea, ulisema niko safarini, nikirudi nitaangalia cha kuanza nacho. Kwa niaba ya wazee ninakushukuru sana mama. Mungu akubariki sana. Uzidi kuwa na upendo uliokuwa nao. Tuko vibaya, mtendaji wangu huyu ana shida na watu hapa wanaolia hawana chakula. Lakini mama, nazidi kushukuru, asante sana kwa kianzio kwa hawa 100 ni kianzio kikubwa. Mama, tunakushukuru. Lakini baada ya kushukuru nizidi kuomba. Naomba huko huko ulikotoa hiki uende kutupigia magoti tena. Mama, tunakuomba, hali ni mbaya Karambi. Nisiwachoshe sana. Nimbia bazee bange tuli kubi muno tushabo bwambija kutura. Asante sana baba.
Leo tuko hapa kwa ajili ya kupokea msaada kutoka kwa wenzetu wa shirika kwa wazee. Kwa niaba ya mkurugenzi, nipende kulishukuru shirika la kwa wazee, hususan mkurugenzi wa shirika la kwa wazee kwa kuona kuna umuhimu wa kuchukua hatua za dharura kwa kuleta msaada hususan kwa wazee ambao wameathirika na hili tukio. Ni tukio kubwa, limeathiri miundombinu mbalimbali katika familia zetu. Kuna nyumba za baadhi ya wazee zimedhuriwa, kuna migomba imeangushwa. Yote hayo ni maafa, zote hizo ni athari. Kwa hiyo wenzetu wa kwa wazee wakaamua kutoa misaada kwenu nyinyi ili kuhakikisha kwamba Ustahimilivu wa afya ya akili unakuwa sawa.
Cha kwanza kabisa, poleni sana. Tulipokea hii taarifa kwa masikitiko makubwa, hatukuwa na bajeti, tukajitahidi, tukaomba kwa wafadhili, tukapata chochote kile kidogo ambacho tumekipata.